Asante sana. Kwa majina kamili labda unaitwa nani?
Mi naitwa Harendra Patel.
Yes sir, yes sir.
Harendra Patel.
Harendra Patel. Karibu sana bro. Mimi nimefurahi.
Tunapoendelea ningetaka kuwafahamisha ya kuwa Taifa Open Karate Championship 2022 ikiwa hii ni mara ya tatu
Hii ni LavishHat TV. Lengo letu kubwa tumekuja kutembea at least katika maeneo yenu. Labda nataka tuelezee kwa kifupi, wewe ni muhusika hapa najua kwa kiwango kikubwa, na maybe nini kinaendelea hapa?
Mi ni mchezaji, mi ni mwalimu,
Alright.
kufanyika katika mwaka huu.
mi ni organizer na pia
Ni kuwa round hii
nahusika katika maendeleo ya watoto.
Okay.
So tukifanya hii, muhimu ya kufanya hii tournament ni kuboresha maisha ya mtoto kiakili, kiroho na kimwili.
shindano hili limeweza kushirikisha clubs kutoka sehemu tofauti tofauti katika nchi yetu,
Okay.
kama vile Menengai
Juu tunafanya karate.
So basically tunajaribu kutoa the mental distress, depression, vitu kama hizo.
Karate Club kutoka kule Nakuru,
Mental distress, depression.
Likoni KC kutoka hapa hapa Mombasa, maeneo yale ya Likoni.
Bali na hivyo pia mwili ijue kujichunga. Muhimu mwili pia lazima itunzwe. Na hii ni aina ya mazoezi, ni discipline.
Tuko na Screaming Eagles, pia ni klabu ambayo inatoka pale Tharaka Nithi,
Inawapatia hata mtoto afya ya kimwili, kidiscipline, kirespect na pia kuboresha maisha yake ya huko mbele.
pia imeweza kushiriki katika mashindano haya
Naona hii ni tournament kubwa, lakini hakuna watu wengi isipokuwa walio hapa wengi ni participants.
ya Taifa Open Karate Championships 2022.
Labda hamukutaka kualika watu wengi ama ni kwa sababu wageni wametoka nje wengi na wale wenyeji ni kidogo?
No, kuna watu okay, wachezaji wako wengi, lakini labda watu hawajajua ama watu hawataki kujua.
Pia tuko na Ukunda kutoka maeneo ya South Coast kule Kwale, pia nao wameweza kushiriki.
Hatuwezi kujua sababu. Labda maybe wakafikiri kuna malipo na hakuna malipo, na tushatangaza kitambo, imekuwa mwezi, hata mabango ziko pale kwa barabara, lakini ni vile tu watu labda hawataki kujua.
Tuko na Skylife Karate Club kutoka kule Nakuru.
Do you think karate as a sports watu hawaja embrace?
Tuko na Mnawar, alafu ifahamike kuwa Mnawar Karate Club ndio organizers
In a way, yes, I think so, because there was a regime where it was not used properly.
Okay.
wakuu katika shirikisho hili.
Number two, the walimu who are training
Mnawar Karate Club wanatokea hapa hapa Mombasani.
were not disciplined. So they were creating indiscipline amongst the children.
Tuko na Kenya Police kutoka hapa hapa Nyali.
So when the parents found out, it became another issue. So karate was labeled as a bad sport.
Okay.
List ni ndefu kwa kweli.
And that is the reason maybe it is not so much, apart from Taekwondo and just other sports.
Okay, mi kulingana na vile ambavyo nimeona hapa nimejifunza vitu vingi sana leo and I'm so proud to be part of this activity, to be honest.
Inaambiwa correction kidogo,
Na labda unamwambiaje yule muhusika ambaye sana tuangalie ambaye ni kijana, kwa namna moja ama nyingine, labda anakuwa mtu ambaye sports watu wana embrace football sana, lakini pia government, maybe national government hawajawekeza sana katika sport hii ya karate.
tunaendelea.
What do you tell them?
Mi ningependa kuwa kwa hii tournament ni kubwa leo vile unaiona, lakini tumeshaifanya 4 other past tournaments kama hii.
Yeah. Okay.
Moja tulifanyia, this is not the first one, this is the third one here, and one we did it in town, in Patel Samaj.
So this is not the first one. Okay. Okay. Yeah.
That was also a big one. So we have a big way of doing this tournament. Now the question is the acceptance by the government. If they can involve other stakeholders, other sports holders, because it's not only this sport, but karate is a discipline sport. From this karate, so many have gone through careers, like some are pilots, some are engineers, and they're all disciplined.
Yeah. Yeah.
One of the students here is a developer, he's into hotels, na amenisalimia after 15 years of kupotea.
Oh. Wow.
Na ako na family.
Yeah.
So there is a lot of discipline. But ukiona football, mwisho ni kurusha mawe na ngumi, because team yako imeshindwa na mwingine ata commit suicide.
By the way, saying of the discipline, nimeona hata watoto pale wanacheza na katika kucheza kwao kuna yule mwenye anapigwa, wanashinda, wanashindwa, but at the end of the day they hug each other, na ni kwamba wanasema kuna ile salamu zao wanasema Rei, yeah, os, yeah, os, naona kitu kama hiyo inafanyika.
Yes. Salamu zao Ray. Os, tunasema os.
So at least mimi imenifurahisha. It's my first activity surely to be involved in ya karate, na labda nilikuwa muoga, lakini ingaje pia nimekuwa so emotional sababu kuna time nimeona kijana mmoja pale akibondwa sana mwenzake hakupata hata point moja. So kitu kama hiyo labda kwa sport kama hii na mzazi mwenyewe yuko hapa mtoto wake amebondwa kama vile, huwa inakuwaje?
Kubondwa sio discouragement, number one.
Yeah.
Kubondwa sio end of life.
Yeah.
Ni kuinuka na kutrain more. So it creates discipline that you need to train more, you need to focus on what you are doing, and then you need to work on it.
Okay.
And that is the discipline work on. And that applies to the whole aspect of life. It is not only in karate.
Yeah.
So karate teaches us the way of life.
Songa karibu.
Karate is perfection of character.
Okay.
Karate is discipline of sport. And karate is not self-defense, but it is a slogan. There is no first attack in karate.
You need to be provoked for you to act.
And even if you are provoked, you need to run away, because once you are attacked, you have to put the person down.
Okay, next. Ryan na Dennis, tayari quarter finals.
That is the logo. So if you put the person down, that means umemuua ama umeminja, and you are liable to be held lawfully if you don't have a license. So tunatembea na kadi zetu. Sisi tu, we are registered with Kenya Karate Federation. When you use, that is our license.
Joseph Kimani ni nani?
So if I attack you and I kill you, niko na pahali pa kujitetea.
Joseph Kimani.
So it is a license sport.
Thank you so much. All right. Thank you so much. That has been our time with Mr. Patel. Kuna vitu mingi tutafanya na yeye. Actually, we've just gotten kuzungumza na I'm so sure be attached to LavishHat TV na mambo mengi sana utaweza kujifunza na utaona kile ambacho Boss Patel anafanya katika kusupport vijana, lakini pia kuna ile story ya mental package of it, au sio? Tutakuja tukae kikao maalum after this video. Chini kabisa hapo tafuta, utapata kuna video nyingine ya mental health ambayo yeye atakuwa muhusika akutrain na akufunze stress, sijui nini, mambo mengi ambayo na emotional issues.
Emotional,
Si Mombasa sasa hizi tumeona kuna hizi issues za wapenzi kuchokosana, baby huyu baby yule, mauana, tutayazungumzia yote haya, drug abuse na vitu mingi sana.
drug addicts,
Kwa hivyo stick to LavishHat TV na nitam request to Mr. Patel aambie ile community yake ya this color, the Hindus and the wanaitwa nini hawa, the Pakistani people na Asians in short, waambie wa subscribe kwa LavishHat TV.
Asians. Please subscribe to this TV so that at least you learn more and we can work together.
Yes. Yeah. Asante sana.
Thank you.
That has been our time. Tumefurahi. Cheers.